Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kwa chini ya wiki moja, wakazi wa maeneo bunge ya Juja na Bonchari wataelekea debeni kuwachagua wawakilishi wao. Ila kufutiliwa mbali kwa mikutano ya hadhara ya kisiasa kumewatatiza pakubwa wawaniaji waliokuwa katika hekaheka za kujitafutia kura.
Mnamo tarehe 18 mwezi huu, chaguzi ndogo mbili za maeneo bunge ya Juja, kaunti ya Kiambu na Bonchari, kaunti ya Kisii zinatarajiwa kuandaliwa. Ila safari hii shamra shamra zilizozoeleka za kampeni zilizohusisha halaiki ya watu hazijakuwepo, wagombeaji wakiamua kuelekea mitandaoni. Ingawa ugonjwa wa korona umeathiri namna ambavyo siasa zinafanywa hapa nchini, sasa wale ambao wanapigania viti tofauti tofauti hapa nchini wamevumbua mbinu mpya kujipigia debe, ikiwemo kutumia mitandao ya kijamii kufanya hivyo.
Our approach is basically door to door because the COVID restrictions, we are trying to really abide by the presidential guidelines. We are also using the social media platforms. We are also having the one-on-one engagements.
Katika pitapita zetu mitandaoni, wengi wamegeukia njia hii mpya ili kujipigia debe. Aidha, wengine waliamua kukutana na mafungu ya watu wachache.
Susan Njeri.
Kwangu sijalizani, lakini mi naona Koimburi ndiye anafaa.
Wadadisi wanasema ingawa mitandao ni njia yenye gharama ndogo kufanya kampeni, kuna hatari ya kusambazwa kwa habari za uongo na propaganda. Katika eneo bunge la Juja ambapo Susan Njeri wa Kape wa chama cha Jubilee na George Koimburi pamoja na wengine wanapochuana, hakujakosa hitilafu. Mwaniaji wa tiketi cha People's Empowerment Party George Koimburi anayeandamwa na kesi za kugushi stakabadhi za shule akilalama.
Watu wanatufinyilia sana sisi ambao hatuko kwa chama chenye kiko kwa serikali. Hizi documents tumezitumia tangu 2013.
They cleared them in 2013, 2017. On what basis are they now going against those documents now? George Koimburi built a public washroom at Witeithie Market. Originally it was demolished. Then he has to expend more money to rebuild that public washroom at Witeithie.
Kule Bonchari ambapo chama cha Jubilee kinatarajiwa kuvaana na chama cha ODM, pia siasa zimechacha, kukiwa na tetesi za uvunjaji wa sheria za kutotangamana kwa karibu. Katika uchaguzi mdogo wa Bonchari, bendera ya chama cha ODM kinapeperushwa na Pavel Oimeke, Jubilee wakiwakilishwa na mbunge wa zamani Zebedeo Opore. Chama cha UDA kikimchagua Teresa Bitutu ambaye ni mjane wa mbunge aliaga dunia John Oroo Oyioka kuwa mgombeaji. Wagombea huru pia wapo. Emmanuel Too, KTN News, Nairobi.